Yes. Ninashukuru Asulab TV maana wametushikilia, wametusaidia, hawajatuacha mpaka mtoto amepatikana. Na Mungu awabariki kabisa na awatie nguvu. Mwenye ana imani na Asulab TV akuwe nayo. Mimi nimekuwa na imani maana mtoto amepatikana. Yes. Hey!
Kwa majina naitwa Lilian. Mimi ndio shosho ya mtoto mwenye alikuwa alianza kuibiwa mtoto kutoka hapa Nakuru Rhonda. So kufikia jana nilianza kupata habari huyu yule mama mwenye alianza kuibiwa mtoto wangu ameshapatikana na mtoto. So kufikia saa hii kuna mahali nimekimbia kwa hospitali mahali mtoto alikuwa amezaliwa na wameweza kunishughulikia kwa haraka na nimeweza kupigiwa simu nikimbia kwa haraka niweza kupata mtoto wangu. Yule mtoto ambaye niweza kupitisha jana ni mtoto wa msichana wangu. Oh, kufikia saa hii sasa niko na kila kitu, ni evidence ya kutosha. Mtoto ni wa msichana wangu. Hata picha zote niko nazo kwa simu. Haya, saa kwa kufikia saa hii nimeweza kufika kwa hospitali penye alizaliwa na wameweza kunishughulikia kwa haraka, ndio niweza kufuata statement kwa police station niweza kupata mtoto wangu. Yeah.
Na jana mliweza kumpata aje mtoto wenu jana, kwa vile unatujulisha kwamba mliweza kufahamishwa jana?
Niliweza kupigiwa simu na mama landlord mahali huyu mwanamke alikuwa amejificha, ndio aliweza kunipigia simu na akaanza kujuliza ofisa wa polisi, nikaanza kupata ripoti kutoka kwa huyo mama. Yeah.
Na ni mama yule ambaye alikupigia simu ni wa eneo gani mali aliwapigia simu kutoka?
Ni maeneo wa maili 10 huko sita. Yeah. Yeah.
Na mliweza kudhibitisha kwamba mtoto mwenyewe ni mtoto wenu?
Tulipitisha mtoto ni wetu. Yeah.
Mliweza kudhibitisha kwa njia gani?
Tuliweza kupitisha na tuliona nini kiafya, kisura, kinini, kuna mahali tuliconfirm tukajua mtoto ni wetu.
Mliwasiliana vipi na huyo mama ambaye alieleza amepata mtoto?
Tuliwasiliana through mitandao WhatsApp. Yeah. Na tulipitisha tukaanza kuongea naye through WhatsApp, video call na tukapitisha mtoto kweli ni wetu.
Na pale katika police station mumeweza kufahamishwa namna gani kufikia kwa sasa?
Kwa saa hii nimeweza kupigiwa simu, nikimbie kwa haraka sana nichukue mtoto. Yeah.
Na ile mipango ambayo mmepatiwa kwa sasa kutoka pale police station ni gani na gani, ile ambayo mmeambiwa mfanye kwanza?
Yenye nini mimi mwenyewe nilichukua akili yangu kwa sinajua mambo ya serikali, lazima niweze kuomba documents za mtoto. Yeah.
Je, hamkuwa na documents ya mtoto hapo mbeleni?
Nilikuwa nazo but kuna ni barua ya daktari nilikuwa nataka. Yeah.
So kwa sasa baada ya hapa mnapanga kufanya vipi?
Nataka kwenda kupokea mtoto wangu na tufurahi nyumbani, tusherehekee vizuri juu birthday yake ni leo. Yeah.
Na hivi ni wapi hapa leo ambapo mmeamkia kuamkia leo asubuhi?
Nakuru Nursing. Hospitali mahali alianza kuzaliwa huko. Haya.
Huyu ndio Maureen Gesare, huyu ndio mamake MAYA, yule mtoto ambaye tulikuwa tumefahamishwa kwamba alipotea 3 months ago. Amini usiamini, leo ndio birthday ya mtoto, na leo pia vile vile ndio tuko hapa kwa station, na pia vile vile tumejulishwa kwamba mtoto ameweza kupatikana. Maureen, habari ya asubuhi. Hebu tujulishe hali iko namna gani kwa sasa?
Kwa majina naitwa Maureen Gesare. Mungu ameweza kunibariki, nimeweza kupata mtoto wangu aliyopotea miezi 3. Nashukuru kwa wale mwenye walioniombea. Mungu ni wa maana sana. Tunashukuru kabisa. Leo ndo birthday ya mtoto na Mungu akapanga leo tutampata na nimempata.
Maureen, imekuwa 3 months tangu mtoto apotee. Je, unaweza tujulisha ulikuwa unapitia mambo gani?
Nilikuwa nateseka, mimi sikuwahi kula na amani, sikulala na amani. Mimi nilikuwa nahangaika usiku na mchana, pia na familia yangu, pia na familia yao. Huyo mwenye alichukua mtoto wangu amenitesa sana. Anafaa tu yani hata anione hata ni Mungu tu, ni Mungu tu ni wa maana sana akaweza kunirudishia mtoto wangu. Juu hata pia alikuwa amepanga kuenda nchi nyingine, Mungu naye akamwambia itawezekana.
Je, unaweza tujulisha kwa maneno yako mwenyewe, mliweza kujulishwa namna gani kwamba mtoto amepatikana?
Ni jana tulikuwa na watu tukaweza, mama sasa ndiye alikuwa ameongea na huyu mama, akampigia simu akamwambia nimeona mtoto kama huyo pahali, hebu nitumie picha niweze kuona kama ni huyo, juu mama anataka kutravel aende. Mama hakukawia akamtumia picha kidogo hivi, ndio mama akamtumia picha akamwambia ni huyo na ni mtoto msichana anaitwa Rehema Kerubo.
Je, waliweza kuwasiliana na mam kwa njia gani hivyo jana?
Walikuwa na chat naye online tu.
Okay. Na je, baada ya hapo mlichukua hatua gani?
Baada ya hapo tulichukua hatua kupigia mapolisi wa Ronda huko simu. Wakatuambia wameweza kupata hiyo ripoti, wakatuambia leo asubuhi watatupigia simu.
Na kufikia leo asubuhi mmeweza kujulishwa namna gani ama mnatarajia nini, matarajio yenu?
Sikufika leo asubuhi tumepigiwa simu tukujie mtoto ni Kaptembwo Police Station. Yeah.
Matarajio yako ni gani leo na pia mpango yako ni gani?
Leo tu mimi nashukuru, tunataka nisherehekee na mtoto wangu, nifurahie, nirudishie Mungu shukurani. Vile vile na wale watu wa online YouTube nawashukuru sana kwa wale watu wenye walioniangalia kwa TV. Asante sana mmenifuatilia, na mimi sina kenye naweza walipa. Naambia Mwenyezi Mungu awabariki na wainue kabisa.
Na je, pia unaweza tukumbusha kwamba wakati MAYA alipotea alikuwa na umri gani?
Wakati MAYA alikuwa amepotea alikuwa na miezi 9.
Ndio. Na wewe kwa sasa uko na miaka ngapi? Sababu ilikuwa jana wakati wa tukio.
Mimi sasa niko na 18 years. Yeah.
Na jambo lingine ungependa kujulisha wananchi pia vile vile, jambo gani ungependa kuwaambia mwisho?
Wananchi mimi ningewaambia asante sana, tushukuru, lakini serikali itukumbuke kwa wale au wenye wanatuibia watoto wafungwe.
Hivi sasa mzazi rasmi wa Baby MAYA yuko hapa police station Kaptembwa, yuko kule ndani pamoja na nyanya ya mtoto, ndio wanamuita Mama Mora. Wako kule ndani wanawasiliana na shirika la watoto kuhusiana na jinsi ambavyo wataweza kupata mtoto wao, kwa sababu already amekuwa recovered na wameconfirm yuko huko ndani. So mtoto aliweza kupatikana jana vile mumeelezewa. So tunasubiri tuone ni nini ambayo itajiri baada ya hao kukua kule ndani. So tunasubiri kufuatilia na pia vile vile tutaweza kuwajuza jambo lote ambalo litaloweza kufanyika leo hadi watakapopatiwa ama wataweza kukabidhiwa mtoto wao. Na pia vile vile tunafahamishwa kwamba yule ambaye alikuwa ameweza kuiba huyo mtoto miezi 3 iliyopita pia yuko hapa. So msicheze mbali, tutaweza kuwajulisha jambo lote na pia vile vile kufuatilia hadi watakapopatiwa mtoto wao.
Akili yako yote imegonga kwa nani? Kwa Zoom.
Ehe, mnaendelea aje? Hebu tuambie. Mnaendelea poa? Hapa ni wapi tuko?
Ni medical.
Mnafanya nini medical leo saa hizi?
Tumeleta MAYA aweze kuangaliwa. Shika hapa. Kwa Mombasa. Nani?
Ndio, ehe, tuko hapa.
Tuko hapa kwa check up ya Rehema.
Sauti kidogo, ehe.
Tuko hapa hivi kwa check up ya mtoto. Tumeshamaliza kutoka Kaptembwo, tumekuja hapa hivi tuchekiwe kama mtoto ako sawa.
Tuko hospitali wapi hapa?
Medical.
Na mmeambiwa so far mtoto ako aje?
Tuliambiwa mtoto ako sawa.
Ehe.
Ndio tunaongojea aweze kupimwa kilo twende home.
Ndio. Toto. Unajisikiaje saa hizi? Eh?
Mbia smart.
Maureen, unajisikia ukoaje sasa? Saa hizi uko na mtoto wako sasa.
Sasa hii nafurahia, nasikia ni Nasikia vizuri.
Ndio hiyo.
Mm. Shikamoo.
Tuko hapa hivi Kaptembwo Police Station, tunaona kwamba umebeba mtoto. Je, unaweza tueleza kuko vipi sasa kwa kufikia sasa?
Kufikia saa hii niko na furaha tele.
Ndio.
Na sijui kenye nitarudishia Wakenya wenzangu kwa vile mmeweza kushughulika mambo ya mtoto mpaka hadi nimepokea mtoto wangu kwa mikono. So hata ingawa mamaka ako na stress na depression imepanda,
Kidogo tu mtoto.
nafurahia sana. Naomba tu Wakenya wenzangu na mzidi kuwa na hiyo moyo kwa kusambaza maneno kwa media kila mahali, na nimeweza kupata mtoto. So nawapea Mungu awalinde, na mwenye aliweza kushughulika kama huyu mama, wakati huyu mama alikuwa na hiyo msichana alikuwa ameiba mtoto wangu, pia namshukuru sana. Na ninamuomba tu hiyo moyo ako nayo na azidi kuwa nayo.
Je, mumeweza kupata mtoto kuanzia asubuhi, mmekuwa kwa hii safari ya kupatiwa mtoto. Je, mumeweza kupitia wapi na wapi ili kupatiwa mtoto kufikia kwa sasa?
Nimeweza kupitia nini Kaptembwo Police Station, tumeshughulika nao, tumeenda hata hospitali ya PGH, tumeweza kutibisha mtoto ako sawa, na kweli nimekubali mtoto ako sawa, ako na afya mzuri, hana shida yoyote. So kwa tunashukuru Mungu kwa hayo. Yeah.
Pengine jambo lako la mwisho kwa wananchi?
Ninaomba tu ni shukurani tu, naomba hao tu. Naomba tu asante sana, asante kubwa. Sijui kenye nitawapea lakini Mungu ndiye atawarudishia shukurani zao. Yeah. Yeah.
Sasa what next? Mnapanga kufanyia nini Baby MAYA? Kwa maana leo tumejua ni birthday yake.
Happy birthday yake ni leo.
Ndio.
So wacha tuende tukashangilia tu tukaburudike na tufurahi na mtoto wetu. Hiyo ndio tulikuwa naomba kwa maoni yetu. Yeah.
Pengine unaweza tueleza alikuwa amepotea kwa muda gani?
Kufikia sasa ilikuwa amepotea miezi 2 na nusu. Yeah.
Kuelekea mwezi?
Tangu mwezi wa 11 mpaka hadi saa hii.
Okay.
Yeah.
Haya, asante.
Haya.
Anatupia mdomo.
Nakwambia nimeng'ang'ana.
Mama, unasemaje kupata MAYA?
Jamani, sisi tunashukuru Mungu kwa sababu mtoto wetu amerudi.
Unasemaje? Ndio.
Wacha tu Mungu ainuliwe atukuzwe.
Ndio. Amepotea kwa muda gani?
Tangia mwezi wa 10. Tangu mwezi wa 10 tumehangaika, tumetafuta mtoto wetu, lakini tunashukuru Mungu amejibu maombi.
Unaeleza namna gani wananchi?
Ninaomba tu haki watu, kama hujafanikiwa kupata mtoto, usisumbue watu na kuiba watoto wa wenyewe, maana tumehangaika kabisa. Ni heri hata mtoto uzike kuliko mtoto kuibiwa. Sisi tunashukuru Mungu.
Na wewe mami unasemaje?
Mimi nimeshukuru tena tena kwa sana tena kwa sana kabisa. Maureen ni beshte yangu tena zaidi tena sana. Na ninampa sifa nyinyi watu wa news yoyote kukuwa na sisi pamoja mpaka tukafanikiwa kupata huyu mtoto. Na Mungu awabariki na muendelee kukua na hiyo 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 roho.
Asante.
Haya, tuende home. Sasa umefurahi, mtoto wenu ndio huyu. Auntie yenu alikuwa post. Auntie yenu alikuwa post. Auntie yenu alikuwa post.
Mungu ni nani? Amekuja. Na mama ako station. Nimesema mlipa kofi kidogo. Mama ako beba MAYA. Maya. Mama. Mama. Haki tunashukuru vyombo vya habari.
Wamesaidia sana.
Hata
Nani alichukua toto?
Wapi mama? Tumepata mtoto wetu wapi? Mungu asante.
MAYA, kaya, hebu leta nibebe MAYA.
Haki tumefurahi kabisa kupata MAYA. Tulikuwa tumepoteza, tulikuwa na hasira sana. Tumesema Mungu asante. Hii mwaka ni wa mafanikio kabisa. Yeah.
Mami, unawaambiaje kupata katoto?
Tumefurahi kwa kupata mtoto wetu. Tumepiga asanti.
Na wewe mami unawaambia?
Tumefurahia, haki, tumefurahia sana, tunarudishia Mungu asante sana. Asante.
Mama aliniambia nimuombe msamaha. Nimeambia kuna msamaha, msamaha kwa mbinguni.
Hakuna msamaha. Hakuna msamaha.
Na tunashukuru wana vyombo vya habari.
Aliye nini alitutesha?
Analia nini alitutesha? Kanalia mama analia ati nisamee, nimwambie
Umsamehe, alitutesa, alitutesa.
Vyombo vya habari, tunashukuru vyombo vya habari.
Tunashukuru vyombo vya habari kabisa kabisa kabisa.
Wamefanya
bidii kabisa tukapata mtoto wetu.
MAYA ndio ule. MAYA ndio ule. Tumefurahi kuona MAYA.
Huyu ni wa wako. Huyu sio wako. Huyu sio wako saa hii.
Na nani kwa mama huko naye?
Huyu ni wangu. Ni nyanya yake. Huyu ni wangu.
Wamesema huyu ni wako, una mtoto.
Pole pole.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Ana mtoto.
Mwanamke anakaa na mtoto kwake kwa Darado ndio amenipigia picha. Ananiambia ati Nimemwambia
Mama nisamehe. Alikuwa anataka kunitibulia mwenye alinipangia kazi. Ni ile kofi ilimziba mdomo. Naenda kotini atanieleza. Na iko ni mwanamke yote alipanga kazi mtoto wangu kwenda. Nakata kichwa naenda na upost. Mimi nimesema.
Angesema hapo hapo.
Asemi, analia
Acha ananifanyia hivi nini?
Amesema kwa nini sasa? Kazi nimefanya
MAYA. Alitutembeza usiku mzima. Ndio MAYA.
Mtu ameshinda akiambia MAYA.
Tela kwa wapi? Haitwi MAYA, mama anaitwa nani? Wamboi.
Anaitwa Kabila Wamboi. Mama kaa hapo anamuita Kabila Wamboi. Na kiuka hapo. Hapo kwa mjengo ni hapo kwa DCI. Tumemuiba kidogo hapo. Si ndio pale DCI wataka kuniambia mtu amesema nataka kufanya maneno ndio amefanya kazi.
Mimi si Yesu. Hata mimi nikikufa sijui ndo ambaye ameenda
Amemwambia msamaha sio niombe mbinguni.
Huyo hakuwa hata miaka 90 ama 100.
Na nimeambia usipiti huko. Nimemwambia haki itendeke. Kama mnataka
Ndio mtoto wangu.
Mama alikuwa amesema nimeuza mtoto. Walikuwa wamesema nimeuza mtoto.
Utauzaje mtoto sasa?
Wameongeza na
Nashukuru watu wa media wote na Asulab TV na nakupa pongezi sana na nakushukuru Mungu sana. Uzidi kuwa na hiyo moyo na wananchi wenzangu wote pia nawapa pongezi wale ambao waliweza kusambaza maneno kwa mitandao, huwa nimeweza kupata mtoto wangu pia. And that was nini, watu wa news wote wote tumeweza kusikia nao pia na shukrani kabisa. Yeah. Haya.
Kwa majina naitwa Ezna, hapa ni Ronda Kaptembwa. Tumefurahi leo kuona mtoto amerudi, mtoto MAYA. Sisi kama jirani tunasema asante sana kwa Asulab TV kutuletea mtoto. Asanteni sana, tunashukuru na pia tuko na furaha siku ya leo. Asanteni sana, mbarikiwe.
Mtoto.
Alafu mama anaiba. Alikuwa anaiba nyota yako, alikuwa anapeleka hapo mama.
Kai, Mungu wake. Ampatikana wapi? Mama, acha tu process, ni process. Ni process.
Niliona jana mkiongea kwa YouTube. Nikasema hii maneno ni ukweli.
Hii maneno ni ukweli, lakini imepatikana.
Haki.
Tunashukuru Mungu.
Ai, karembo.
Amani waende mama. Ni waende.
Haki sema tia kwa mtoto ati bwana alikuwa mkasema.
Nyumba yake akaamua chukue wangu.
Asi bwana. Asi mzee anataka changa. Aende changa.
Kwa sauti.
Asulab TV tunasema ni asante. Imetusaidia kwa hii barabara tumeweza kupata mtoto, tunasema ni asante. Tunashukuru.
Unasemaje mama kupata mtoto?
Gai, nimefurahi. Nakwambia nimefurahi. Kumbe kuna usaidizi Kenya. Nimeshukuru. Mungu awabariki. Hata ule mwenye mtoto wake alipotea kuwa na imani atapata. Kama huyu amepatikana, ukweli hata wake naye atapatikana. Gai, Mungu ni mwema. Asante kwa wana media. Mungu awabariki. Maana mmetutoa mbali. Mungu awabariki kabisa. Yes. Ninashukuru Asulab TV maana wametushikilia, wametusaidia, hawajatuacha mpaka mtoto amepatikana. Na Mungu awabariki kabisa na awatie nguvu. Mwenye ana imani na Asulab TV akuwe nayo. Mimi nimekuwa na imani maana mtoto amepatikana.
Yes.